Speed beat baby.
Call me founder TZ. Mbona sijafa, nipo hai, mnataka kunizika. Mipango ya kusafirisha, wengine wanasema tuzike hapa hapa. Mama ndo unioni wala unisikii mwanao, msifanye mazishi nikiwa hai, yatatimia malengo yao. Sio kifo cha ghafla wala ajali, Mungu msimlaumu bure. Mnazika mgomba, mimi nipo hai, wamenifanya msukule, na kwenye msiba ndo nalialia kama wema, kumbe wabaya, akumbe wao ndo wamenichukua, kunikata ulimi misamidawa. Oh, oh. Kwa hiyo hata shule sitosoma tena, hata familia yangu sitaiona daima. E Mola wangu nitete. Ah.
Yes, karibu sana ndugu msikilizaji wa JBC4LIFE, jumba la burudani Chiganga. Langu jina ni Skyboy PRG nangu Chima. Tumetoka kuisikiliza ngoma kali ya Founder TZ akipo na Y Prince Dogo Janja ambaye anaendelea kuiti mtaani hapa, si ndio? Ni janja tu mmoja hivi.
Yes.
Ngoma inaitwa Msukule ambayo unatoka kuisikiliza hapo kutoka kwenye mikono ya DJ York Master.
Yok TZ. E bwana.
Yes, yeah.
Nite Singa Moko mtukati, mzee wa mikasi, nitambulishe kwa demu wako nione nuks.
Yeah, nakumbuka kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii pale Facebook, Instagram, Twitter, WhatsApp, lakini pia YouTube pale andika tu JBC4LIFE, sema nao pale, unamalizia hivyo. Ukishaingia hivyo utakutana na logo ina bonge la picha ya nani?
Kipepeo.
Kipepeo anapepea. Eti muoneni kipepeo, kipepeo anapepea.
Tunataka leo leo hakuna kulala.
Hakuna kulala.
We Singa we.
Tididi tididi. Awe, yes, lakini pia kumbuka kutumia ujumbe wako mfupi maandishi kupitia namba zetu za simu za 0655331443. Itakapoa tu sema unaitwa nani na unatuma comment ukiwa wapi, si ndio?
Yes.
Yes, hii hapa ni JBC jumba la burudani Chiganga. Okay, na najaribu kufuatilia kwenye mitandao ya kijamii hapa, namuona mwanetu mmoja namuitaga Latifu kutoka pande za Pwizi, anasema nawapata sana, lakini pia yuko mwanetu Ala K babake na Sharo anasema JBC4LIFE. Na tunasema big up sana, lakini pia namuona mwanetu mmoja hivi anasema naitwa Manjo kutoka pande za Namkura. Nakubali sana pale, yuko mwanetu mmoja namuita Mbagara Machipsi.
E bwana.
Yeah.
Yes. Lakini nikiangalia hapa pia namuona mwanangu mmoja hivi anaitwa Shebi Maulembo, anapatikana pande za Nach Town na Chibebe, au sio bwana?
Oh yeah.
Kwa pembeni hapo namuona mwanangu Kapelo Sport akipatikana pande za Nach, lakini kwa hapo pia nikicheki namuona mwanangu Tenende anapatikana kwa pande za Chiga Town, maeneo fulani hivi ya Unyama.
Yes. Aya. Mwana ura ujugu, si ndio?
Au sio bwana?
Yeah.
Kama inakaa vibaya kumbe ni safi, mambo ni mule mule.
Mambo ni shikide, mambo ni safi kabisa.
Kinachotakiwa hapo ni kamatia request zako za 88.8 JBC4LIFE ili uweze kupata habari kali, habari za mjini. Bwana, cheki kazi,
Yeah, na leo tuko katika nini hapa, stori za kitaa, si ndio?
stori za kitaa, yani hitting kali za mtaani ambazo zinabamba kwa wakati huu ambao tulionao, au unasemaje mzee?
Yeah. Hivyo hivyo naambiwa stori zote za machampions wa kitaa hapa ndio mahali pake.
Yes, mahala pake.
Lakini pia namuona mwanetu mmoja wa kumuitaga Chidi Boy. Ah, Mr. Ngango huyu hapa, huyu unamuona sana.
Bwana,
Huyu hapa ujue, huyu hapa snitch ujue.
kumbe jina limekosewa, ni meneja Kala huyo bwana.
Acha zako mwanangu, si ndio? Twende kwenye point ya msingi ambayo imetufanya leo tufike hapa JBC4LIFE tuweze kuwatangazia wananchi wasikilizaji wetu wa 88.8 JBC4LIFE, jumba la burudani Chiganga, si ndio?
Yes. Yes.
Yes, stori zetu za kitaa leo tuko na nani huyu hapa namuita? Tuna story mpya leo, exclusive, new exclusive from Liwale.
Yes, yes, yes.
Liwale. Mwanangu Ibra, mtoto wa Simba la Ngende.
Oh, Simba la Ngente. Bwana.
Naitwa Ibrahim Class, mtoto wa Liwale.
Gusa unase uone sasa.
Bwana, leo mtoto wa Liwale ameendelea kujitoa. Ya, lakini kabla sijaenda kuzungumza nini ametuandalia Ibrahim Class, mtoto wa Liwale Simba la Ngende, tuweze kwanza kupata matangazo mafupi alafu baadaye tuje Yes, kama sauti ya redio iko chini basi ongeza ili majirani wema waweze kusikia kile ambacho kinajili hapa JBC4LIFE, waweze kusikia mambo mengi, si ndio?
Yes.
Tumekuwa na skendo nyingi sana mtaani za Manji dhidi ya Ibrahim Classic Simba Rangende.
Classic mtoto aliwale Simba Rangende.
Tunasikia stori nyingi sana watu wanatafutana, lakini kumbe cha ajabu watu hawatafutani, ila watu ndio wanawatafutisha.
Ndo hivyo hivyo mzee, yani hiyo ndo umeona sasa.
Yaani wao wenyewe wako fair tu, lakini watu wa mtaani ai wanatia chumvi tu hivi.
Na siku zote waga mambo kama hayo wanaumia mashabiki. Hata tukiangalia upande wa pili, yes, mambo ya Simba na Yanga, mashabiki ndo wanafanyeje?
Yep. Yeah.
Wanaumia wenyewe, ni marafiki. Umeona hiyo?
Kwa hiyo bwana JBC tukaona hii tatizo tuweze kulitatua, basi tuweze kuangalia ni kwa namna gani tunaweza tukajua ukweli uliopo dhidi ya Manji pamoja na Ibrahim Classic Simba Rangende, si ndio?
Yes. Ibra. Yes, yes, yes.
Yes, kabla sijaenda kuzungumza kile chote ambacho tumewaandalia leo, hii ni stori za kitaa. Twende break fupi ya matangazo, alafu baadaye tutarudi, si ndio?
Yes.
Waambie wana wavutie waya, waambie JBC iko live.
Cheza na redio yako pembeni, hakikisha usitoke.
Yeah, yes, huyu hapo namuona kaka Raim the Swags anasema nawapata sana JBC, nasubiria nisikie Manji dhidi ya Ibrahim Classic Simba Rangende. Bwana, comment zimeshaanza kuwa hivyo, si ndio? Lakini pia hapa namuona mwenetu mmoja anamuita nani huyu hapa, Tekno fundi matelefoni, si ndio?
Yes, yes. Yes.
Kama imekaa fresh lakini ndio hivyo.
Yeah.
Tekno matelefoni anawaambia anatoa huduma bora za uhakika, anapatikana pale pande za Chiga Town. Kumbe ni hapa hapa kwetu. Safi sana.
Ni hapa hapa.
Yeah, ni hivyo basi, twende break alafu baadaye tutarudi, si ndio?
Yeah man.
Langu jina ni Skyboy PRG na Nguchima the best presenter, the best producer from JBC4LIFE.
Yes, ukiwa na mwamba mmoja hivi, mwite Singamoko Mtukati, mzee wa mikasi, tambulisho kwa demu wako.
Wakumwitaga nani? Au
Hivyo malizia mzee, unione nuksi.
nikuone nuksi, si ndio? Sawa sawa. Ndugu wateja, poleni kwa safari. Tumeshafika Mo Petrol Branch Supply kwa huduma bora za uhakika. Tuzingatie muda.
Ambi mjukuu wangu, mbona eneo lenye la kitajiri hivi? Mi nitaliweza kweli?
Ah, babu, hapa ni Mo Petrol Branch Supply, mafuta kuanzia 500, usiwe na shaka.
Ma kama nangali ipanje makono shindende vuli.
Hapa ndio Mo Petrol Branch Supply, vocha, sigara, petroli na oili unapata.
Kama neyo shing'ande ngwashala pe kila shindu.
Ndiyo, Mo Petrol Branch Supply Chiganga ndiyo sehemu pekee utakayokidhi mahitaji yako ukiwa safarini maeneo tofauti, iwe Mtila, Farm 8 na Mkula na maeneo ya jirani kama vile Mandawa na Mitumbati. Mo Petrol Branch Supply Chiganga tunatoa huduma za petroli, oili, sigara na huduma za vocha, yani hauhitaji tena kutembea na maburungutu ya fedha mfukoni. Kizuri zaidi, malipo kwa njia ya mtandao yameruhusiwa. Safari haiwezi kukamilika bila kufika Mo Petrol Branch Supply Chiganga. Asante sana wanangu wa JBC, asante sana wanangu wa 88.8 Chiga Town, Chiga Ray, Chiga Pwiz. Lakini pia nawashukuru wanangu kutoka pande za Farm 8 na muona mani nani huyu Mani Kide, lakini yuko MC nani huyu hapa? Kama imekaa vibaya lakini ndio hivyo. Anasema MC. Hey, ana majina mwanangu.
Bwana wewe acha. Kama ni bando, kama ni bando sema.
Niache vipi? Yuko DJ Bando. Sawa bwana, tuache yote, lakini mimi nilitaka tu kuhitaji kusoma zile message ambazo watu wameweza kutuma. Hebu soma kwa upande wako huko zinasemaje?
Bwana, hii inaonekana bwana, mnapoandika message basi andika vizuri na sisi tuweze kuelewa. Msiandike mnatuwekea XX. Zina maana gani hizi?
XX, XL au
X. Hizi ni X, zina maana gani au ni DX?
X sijui.
Zina maana gani?
Hata wale kina nani walisema X na andazi na chaguo andazi. Unafahamu wao ndo walichomaanisha ni hiko, si ndio?
Bwana. Yes.
Huyu hapa anasema niite director kutoka pande za Chiga Town. Wanaitwa hapa, huyu hapa ni director kutoka pande za Chiga Town. Niambie. Okay, sawa. Sasa twende tuweze kuisikiliza maneno kutoka kwa Ibrahim Classic Simba Rangende, yale yote ambayo aliweza kuyasema dhidi ya Manji, si ndio?
Ama ni matusi.
Yes, tuweze kusikiliza. Kwa standby, kwa tayari hapa DJ Yokman, Yok Master, weka mitambo sawa ili watu wetu wa JBC4LIFE waweze kusikia nini ambacho Ibrahim Classic ameweza kukizungumza dhidi ya Manji, si ndio?
Sio kujipampo, ngumi kipaji changu, na kama kuna mtu yote ambaye anaweza kujaribu kufight, mimi niko safi muda wote naingia kwenye game. Mimi ni Table National, mtoto Liwale, Na niko na watu ambao wananitazama, na sio kwamba labda game labda naweza nicheze na Chingwea tu. Nishacheza sehemu tofauti. Ushanipata? Ila sometime moja mtu anapokuja sipendagi labda nifanye location na kuonyesha kwamba labda nihitaji nipigane. Ila mtu anapokuja analeta dharau, mimi nahitaji nipo tayari niweze kufanya mpambano kama hasa sasa labda na Chiganga. Nahitaji fighting ya kuweza kuonyesha kwamba labda nimuoneshe mtu ambaye anajigamba hapa Chiganga, sijui anamuita sijui Manji, umeona? Mimi ni mtoto mdogo sana kwangu, afu nishacheza mapambano mengi sana ino tofauti. Ushanipata? Kwa hiyo inapofika stage mtu kama analeta dharau aliyokuwa mimi sipo, nilikuja hapo kuhitaji kufanya mambo mengine. Mimi naingia kwenye game tu na fight kila kitu na imani kwamba mtafurahia. Manji kitu ambacho nachomwambia kwamba yeye endelee kufanya zoezi. Kama leo ashai kujaribu kufanya fighting, nahitaji aweze kufanya mazoezi ya kutosha ili aweze kupigana mimi, kwa sababu mimi na pumzi za kutosha, pia nishafanya mazoezi sio mwaka mmoja, ni miaka mitatu labda ni miezi 6. Ushanipata? Na nipo kwenye game. Ila yeye ameenda sijui miezi nani wiki mbili, karudi likizo ya corona, sijui kafika hapa mtaani ana nguvu za kunyanyua mizigo, anahitaji kuweza kufanya sparring na mimi. Kwa hiyo kiufupi mimi nahitaji tu aweze mashabiki mjitokeze vya kutosha na muweze kuimba kumpa yeye mashabiki wa Manji waweze kuja na mashabiki wangu waweze kuja waweze kukiona kitu ambacho kitahitaji kuweza kufanyika hapo. Kumtongoza mke wake sitoweza kufanya hivyo kwa sababu ni njia ya kuweza kumtongoza mke wake tutokee kitu kimoja. Nitapokuja kufanya naye fighting, nitapokuja kumwangusha, jamii itasema kwamba huyu jamaa ugomvi wote kaweza kumchukulia mke wake. Kwa hiyo anaweza kanichukulia njia tofauti, kunaweza kunishtaki labda kufanya na sheria yeye atapata. Ila nahitaji kuweza kumfanya fundisho ili kwa watu wengine wanapokuja unajua kwamba kuna mtu fulani anaishi maeneo fulani. Ushanipata? Kwa hiyo nitamfanya fundisho. Mimi nahitaji niweze kufanya naye fighting. Hata kama kwenda kukuendekishana safi, kwa sababu nimekuta ni dharau za muda mwingi sana, kwa sababu nikiondoka nikirudi mwanangu Manji kafanya hivi. Mimi namuona ni mtu wa kawaida sana.
Yes, kama tulivyotoka hapa kumsikiliza bwana Ibra Classic, mtoto aliwale Simba la Ngende gusa unase.
Yes.
Amejielezea mengi kuhusiana na bwana Manji, au sio bwana?
Yes. Yeah.
Akihitajia mpambano, hataki maneno na hataki longolongo zile za mtaani. Anachokitaka yeye ni kuamua kufanya ile quality ya mchezo, wakutane na waonyeshane udume uko wapi, nani yuko juu, nani anaweza. Siku hiyo tutashuhudia mengi na mpambano utafanyika wapi hapo hatujui bwana, ila tuendelee kusikiliza JBC for Life ndo tutaelewa nini kinachoendelea, ama unasemaje mzee?
Hatujui bana, hatujui. Yes. Bwana Simba na Ngenje kwa kweli limechoshwa na madharau.
Sana.
Limechoshwa na madharau ya mtu huyu hapa, huyu hapa, si ndio?
Yes.
Lakini pia inawezekana isiwe ni dharau kama nilivyosema pale mwanzo, inawezekana ni maneno ya watu tu.
Hayo yote hapo unajua.
Hebu tumtafute kwanza Manji.
Hapo mzee najua nilisahau hapo.
Tumtafute Manji hapo alafu tujue ukweli uko wapi, kwa sababu tusije tukawa tunawapatanisha watu, tunawafitinisha vibaya hivyo.
Yes, ni kweli.
Ngoja tumtafute Manji kwanza.
Luka kwa mtambo.
Yes. Hii hapa ni JBC4LIFE, jumba la burudani Chiganga. YouTube pale channel yetu, andika tu hivyo utamuona kipepeo pale anapepea.
Yeah.
Alafu pale ndo unaingia ile account, alafu una subscribe kabisa ile.
Yes.
Yeah, una share linki, lakini pia una comment yale yote ambayo unayakuta pale wapi?
JBC.
JBC4LIFE, si ndio?
Yes.
Yes, hii hapa ndo tunaanza, tunamtafuta bwana mitambo, hebu fanya mambo tuweze kumpata Manji, si ndio?
Yeah.
Yeah, kwa hiyo hapa tunamtafuta moja kwa moja fundi mitambo, fanya yako sasa tuweze tumpate Manji, mwamba mmoja hivi, kidume kimeshiba hivi, si ndio?
Yes. Tuweze kusikia kwa upande wake.
Huyu hapo, ngoja.
Yes.
Okay. Tusikilize JBC4LIFE. Jamaa anaoga nini?
Takuwa luti za kitaa.
Mbona sasa? Hebu piga X hapo. Piga X. Manji, pokea simu, JBC ndio hii hapa. Manji. Manji yuko mbali na simu Manji.
Kwenye laini ya simu, halo.
Habari.
Salama, unaongea na Singa Moko Mtukati toka JBC4LIFE. Bwana, tuko live hapa, tunaomba tuelezee kuhusiana na Ibra Classic, mtoto aliwale Simba la Ngende dhidi yako Manji.
Mbona sikuelewi unachoongea, unasemaje?
Tupo JBC live. Kuna wasikilizaji wanatusikia hapa, tunahitaji utupe maneno yoyote ama chochote kitu kuhusiana na Ibra Classic, mtoto aliwale ambaye anapita kuongea maneno ya kujitamba sana.
Yeah. Huyo yupo hapo unamzungumzia.
Huyu bwana hapa inaonekana aliwepo, ila tayari inaonekana ameondoka kwa mtambo, ila na wewe tunaomba utupe chochote kitu.
Sasa niunganishe naye kwanza, niunganishe naye. Mimi siwezi nikazungumza kitu. Niunganishe naye, wewe unajua kuunganisha.
Kabla ya kuunganisha nadhani salamu zinamfikia.
Wewe salamu wewe. Au yeye ananichukuliaje? Huyo anatakaje na wewe mimi ananichukuliaje? Au ananiona shuga. Mimi sijui nyanyua mizigo, sijui mimi sijui umeanimi shuga, sijui yani mimi JKT nimekimbia.
Ya, yani anaongea hivyo nikasema haiwezekani. Manji mimi ni brother wangu namjua vizuri.
Ehe.
Ngoja turuke mtambo tumsikie.
Sijui. Yaani huyo kwanza mimi siwezi nikajisifu na mimi ngumi siwezi ngumi za kulipwa mimi.
Ya.
Yaani mimi kama unataka na nini ingilie kwenye 18 zangu tukiwache. Umeelewa?
Sawa sawa.
Ndio atakubali na choo. Na mimi utani simaindi. Umeelewa? Kwa sababu sasa tambo zake hapo nilikuwa nampotezea tu chama na kama mshikaji. Umeelewa mtaani hapo habari za kichamba. Sasa yeye tafuta asiombe ulingo. Umeelewa? Yeye anichokoze afu aone shughuli yake.
Sawa sawa. Tunakubali.
Lakini pia Manji
Hizi ngumi za kulipwa hata siku moja. Poa.
Ibrahim Classic Simba la Ngende siku zote maneno ambayo anayaongea mtaani anaomba pambano dhidi yako, lakini pia amekuandalia zawadi, anasema kwamba ikitokea umeshinda wewe ukampiga, basi hiyo zawadi anakupatia wewe,
Zawadi gani anataka kunipa yeye ambayo mimi
ni zawadi ya pikipiki. Halo, mpaka sielewi. Halo. Manji amepotea kwa mtambo.
Mtandao unasumbua au ametoweka?
Manji amepotea kwa mtambo, unajua.
Ametoka kwa mtambo.
Yes. Lakini nafikiri kwamba wasikilizaji wetu wa JBC4Life wameweza kusikia vichache ama machache, kwa sababu tu ya mtandao kukaa vibaya tumeweza kumpoteza Manji, lakini tutamtafuta, tutakuwa naye live kabisa tuweze kusikiliza mengi zaidi, kwa sababu kwenye simu kama hivyo tulivyosikia mambo yamekaa vibaya, si ndio? Singa Mtukati.
Yes, ndio hivyo hivyo.
Tutamtafuta kwa live alafu tutakuwa naye kwa mic hapa, tutaweza kumsikia mengi zaidi, lakini kwa mtandao kama tulivyoweza kusikia changamoto kidogo imeweza kutukosti hapo.
Lakini kipande kidogo ambacho tumemsikia inaonekana huyo jamaa ana hasira sana na ana vibe naye anamhitaji kama akimuona aje hata kumtafuna, yani inaonekana.
Ujumbe umesha ujumbe ushafika.
Na ujumbe umefika kifupi.
Hii hapa ni JBC4Life, jumba la burudani Chiganga, rangu jina ni Skyboy PRT nangu Chima, lakini pia niko na
Mani Singa Mtukati.
mzee wanitambulishe kwa demu wako unione nuks.
Ndo umo umo mzee, kama unakosea kumbe nakaa.
Yes. Dondosha hapo komenti yako kupitia 0628405665. Sema unaitwa nani na unasikiliza JBC ukiwa wapi. Lakini kumbuka hakuna sehemu yoyote unayoweza kupata huduma za petroli kwa uhakika isipokuwa ni Mo Petroli Branch Supply. Ukifika pale utajipatia huduma za kifedha kama kutoa na kuweka pesa mitandao yote ya Tanzania ya simu, lakini pia huduma za vocha za kukwanga, lakini pia na pia zile vocha za kurusha kama Tigorusha, Halorusha, na Airtel na mitandao yote ambayo wewe unaifahamu kama vile Smile, lakini pia yuko nani mtandao mpya ule pale Mayagro.
Kabisa, kabisa. Of course. Unaijua kama vile Smile. Nani? Aiye bwana, ukitaka huduma bora napatikana kwa mo.
Zapatikana kwa hivyo yani.
Okay. Wanasema tomorrow is the mystery. Wanasema tomorrow. Leo zawadi kumbatie jana ni history ya jana hayawezi yakafana kwenye script hii. Wanasema tomorrow is the mystery. Wanasema tomorrow. Leo zawadi kumbatie jana ni history ya jana.
Tunajua chakula chako ni kitamu, ila ili kiwe kitamu zaidi, tia achari kidogo upate raza murua. Niamini, niko pale. Ndiyo, The Don Supply ni wauzaji na wasambazaji wa pilipili ya achari yenye viungo bora visivyohatarisha afya. The Don Supply wanakuletea achari yenye harufu nzuri ya kunukia isiyokera. Na The Don Supply ni wauzaji wa nyanya bora zenye viwango zenye kutoa mchuzi wa jogoo. The Don Supply bei zetu ni nafuu, yani sawa na bule, na tunakuletea huduma popote ulipo, kwani kwetu mteja ni mfalme. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0624664441. Narudia 0624664441. The Don Supply tunapatikana Chiganga, mtaa Magomeni. Karibuni sana.
Karibu mwaya, karibu sisuse, karibu sione haya,